Sasa leo tunaondokea man yurakhasu lahum fil fitri, wale ambao wanaruhusiwa kula katika Ramadhani, lakini wayajibu alaihim alqada'u, wakawajibikiwa na kuja kulipa hiyo funga. Manake watakiwa walipe funga, sio kulipa fidia. Yubahu alfitru lilmaridhi, inahalalishwa kula kwa mgonjwa, alladhi, yule mgonjwa ambaye yurja buruhu, ambayo panatarajiwa kupona kwake, kwamba ana ugonjwa, ugonjwa ule unatarajiwa kwamba utapona, huyu anaruhusiwa kula. Lakini walmusafir, pia na msafiri anaruhusiwa kula. Wayajibu alaihim alqada, lakini hawa wawili watawajibikiwa kuja kulipa funga pale mgonjwa akipona na pale msafiri akimaliza safari yake, wanatakiwa je walipe funga. Ushahidi wa hayo, kala Allahu Taala, amesema Allah mtukufu, waman kana maridhan, na yule ambaye ni mgonjwa, au ala safari, au yuko safarini, faiddatu, hawa watakuja kufidia, min ayamin ukhar, kwa masiku mengine, yale masiku walioyala watakuja kuyafidia, manake kuyalipia kwa masiku mengine ambayo si ya Ramadhani. Warawa Ahmad, amepokea Imam Ahmad hadithi wa Abu Daudi na Abu Daudi wal Baihaqi na Baihaqi bisanadin sahihin, kwa mategemezi sahihi, min hadithi Muadhi, kutokana hadithi ya Muadhi, qala, amesema inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, faradha ala nabii sallallahu alayhi wasallam, alifaradhisha kwa mtume wake rehma na amani juu yake, asiyama, alifaradhisha funga. Faanzala, akateremsha aya isemayo hii, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mmeamini, kutiba alaikumus siyamu, mmefaradhishiwa nyinyi kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama walivyofaradhishiwa waliopita kabla yenu. Aya hii ndio ilikuja kufaradhisha funga. Ikaendelea hiyo ila kaulihi, mpaka kwenye kauli yake aliposema, wa ala alladhina, na ni wajibu kwa wale ambao yutiqunahu, wasioweza kufunga, ambao inawapa shida, wao wanawajibikia fidiyatun taamu miskin, kutoa fidia ya chakula kwa masikini. Basi anasema iliposhuka aya hii, fakana man shaa sama, ikawa anayetaka hufunga, wa man shaa at'ama miskina, na anayetaka alikuwa analisha masikini hafungi. Yani aya hii ilikuwa imekuja kufaradhisha kufunga, lakini mbele imesema yule ambaye inampa shida basi alipa chakula. Kwa hiyo kuna wengine walikuwa wakiona, ni bwana nahisi siwezi, inanipa shida funga, walikuwa wanalipa chakula tu. Fa ajza dhalika anhu, na ilikuwa inamjuzia mtu kufanya jambo hilo. Thumma, kisha baada ya hapo, inna Allaha ta'ala, hakika Allah mtukufu, anzala al-ayata al-ukhra, akateremsha aya nyingine. Sasa hiyo ikaja ikatoa au ikaondoa kabisa ile ruhusa ya kwamba mtu anaweza kuchagua aidha kufunga au kutoa chakula. Aya hiyo ikasema, shaharu ramadhana alladhi, mlitakiwa mufunge katika mwezi wa Ramadhani ambao unzila fihi alqurani, iliyoteremshwa ndani ya Qurani. Ikaenda aya hiyo ila kaulihi, mpaka kauli yake, faman shahida minkum shahra falyasumhu, basi yoyote ambaye shahida minkum, atahudhuriwa miongoni mwenu shahra na ule mwezi, falyasumhu, basi aufunge huo mwezi. Kwa hiyo amri amekuja aufunge mwezi. Ilipokuja aya sasa, fa athbata siyamahu, aya ikathibitisha kufungwa kwa mwezi, ala almuqimi sahihi, kwa yule ambaye ni mkaazi, ambaye ni mzima, si mgonjwa. Warakhasa fihi lilmaridhi, na ikaja ikatoa ruhusa kwa mgonjwa, walmusafir, na msafiri. Wa athbata alit'am, na ikaja kuthibitisha kulisha chakula lilkabiri, kwa mtu mzima. Ikawa sasa ile ruhusa hakuna tena, ila imekuja ruhusa kwa mtu mzima, alladhi, ambaye la yastati'u siyama, ambaye hawezi kufunga.
Wal maradhu almubihi lilfitri, na hayo maradhi ambayo yanamhalalishia mtu kula Ramadhani ni maradhi yepi? Anasema huwa almaradhu shadidi, ni maradhi yaliyokuwa makubwa, alladhi yazidu bisawmi, maradhi ambayo yanaweza kuongezeka mtu akifunga, ndiyo maradhi ambayo mtu anahalalikiwa kula. Lakini wengine akasema sio hivyo. Au maradhi ambayo yakhsha taakhuru buruhu, yale maradhi ambayo panachelewa kwamba mtu akifunga taakhuru buruhu, patachelewa kupona kwake, kwamba pengine mtu aumwa maradhi kwamba aweza akafunga, lakini akifunga atachelewa kupona yale maradhi, basi maradhi hayo ndiyo ambayo yanamhalalishia mtu kula mwezi wa Ramadhani. Kala fil Mughni, amesema katika kitabu kinaitwa Al-Mughni, Ibn Qudama huyo Al-Hanbali anasema wahukia an baadhi salafi, imesimuliwa kutoka kwa baadhi ya salaf saleh, wale maulama wema waliotutangulia, annahu, ya kusema kwamba abaha alfitra, wao wanasema inahalalishwa kula bikulli maradhi, kwa kila ugonjwa. Sio lazima ugonjwa mkubwa pa si paogopewa nini, hapana. Wanasema kila ugonjwa, aya imesema waliokuwa wana maradhi, haikusema maradhi shadidi. Tunaelewana? Bikulli maradhi wanasema hata min waj'i al-isbi'i, hata mtu aumwa kidole si maradhi, wakasema pia ahalalikiwa kula. Wadharsi, na jino, mtu aumwa na jino, basi pia hata hayo mtu aweza kula, wakasema. Kwa nini? Wakasema liumumi alayati fihi, kwa sababu ya umumi wa aya kwenye maradhi hayo. Ayasema man kana minkum maridha, kwa maana maradhi aina yoyote. Isitoshe walianna almusafir, isitoshe huyo msafiri yubahu lahu alfitr, si inahalalikiwa kula yeye, wa in lam yahtaj ilaihi, ijapokuwa safari yake haihitaji kula, kwani si ana halali ya kula? Huyo msafiri si kahalalishiwa kula? Sasa yeye kwani kahalalishiwa kula mpaka ile safari iwe inampa mashaka, au mujibu awe ana safari iliyofikia kiwango fulani tu? Sheria ni kwamba ni safari ambayo safari ile ina masafa ambayo inahalalikiwa kula, basi anakula. Hakukufungamishwa kwamba lazima safari hiyo iwe inampa mashaka, hata kama haimpi mashaka. Basi ikiwa msafiri anahalalikiwa na kula hata kama safari haimpi mashaka, basi na mgonjwa vile vile, si lazima maradhi yawe makubwa. Hoja ana maradhi, basi ana uhai wa kula, hata kama ni kidole, hata kama ni jino. Baadhi ya salafu wao tuko pamoja eh? Kwa nasema fakadhalika almarid, ikiwa msafiri ni hivyo, basi ni hivyo hivyo mgonjwa, na yeye haijalishi kwamba lazima maradhi yawe makubwa sana. Ana maradhi basi anatakiwa ruksa ya kula ipo. Wa hadha madhhabu al-Bukhari, na huu ndiyo msimamo wa Imam Bukhari pia. Imam Bukhari yeye naye kaenda kwenye msimamo kwamba bana maradhi ya aina yoyote, kwa sababu Qur'ani aya imekuja kutaja mle aliyekuwa na maradhi, hailazimishi maradhi lazima yawe mtu akutazamiwa roho na hivi na hivi, la. Wa Ata, na bwana Ata pia na yeye huo ndo msimamo wake. Wa ahlu dhahiri, na wale watu wa dhahiria wote basi wako msimamo huo. Wasahihu, hata yule mtu mzima ambaye si mgonjwa, alladhi yakhafu almarad bisiyami, ambaye anahofia kupata maradhi akifunga, basi yuftiru mithla almaridhi, naye atakula kama vile mgonjwa. Hapa sijafahamika bado. Anataja walioruhusiwa kula, anasema wasahihu, na mtu mzima asiye na maradhi, hana maradhi mzima, lakini alladhi, ambaye yakhafu almaradha bisiyami, ambaye anaogopa nkifunga nitapata maradhi, basi huyu na yeye yuftiru, atatakiwa ana uhalali wa kula mithla almaridhi, sawa sawa na mtu mgonjwa. Ikiwa kwamba mimi siumwi, lakini pengine nikifunga sasa itakuwa ni sababu ya kufanyeje, Ya kuumwa. Basi na huyu ana ruhusa ya kula na yeye kama vile mgonjwa. Wakadhalika man ghalabahu aljuu, hivyo hivyo ambaye kafunga we kafika mchana njaa imemshika ikamshinda, basi huyu naye pia, au la atash, au kiu, kafunga kafika muda fulani kiu kimempata kimekuwa kikubwa sana, ana halali ya kufungua Ehe, ibada sio adhabu. Atafungua, atakuja kulipa. Hawa ni wale ambao wanahalalikiwa kula na watawajibikiwa kufanyeje? Kuja kulipa. Man ghalabahu aljuu, aliyeshindwa na njaa au alatash au kiu, fakhafa alhilak, akahofia sasa hapa naona nitaangamia sasa, huyo lazima hulfitr, sio kama inahalalika kwake huyo, sasa inalazimika ale, asije akajifia pale, alafu sababu kafa kwa nini? Ramadhani imemuua. Lazima hulfitr, atalazimikiwa na kula. Wa in kana sahihan mukima, hata kama ni mzima tena ni mkaazi si msafiri, lakini wa alaihi alqadha, atawajibikiwa kuja kulipa. Tupo jamani? Mtu mzima huyo haumwi, ila kafunga kufika wakati fulani njaa limemzidia, akaona sasa nataka angamia kwa njaa, au kiu kimemzidia, akaona sasa hapa naona roho yatakanitoka. Yeye sio ana uhalali, yeye analazimika afungue na atakuja kulipa. Qala Allahu ta'ala, Allah mtukufu amesema, wala taktulu anfusakum, musiziue nafsi zenu, inna Allaha kana bikum rahima, hakika Allah kwenu anakuhurumieni. Sasa na unaona roho yataka kutoka, wewe unashikilia tu na ibada? Hapana, utakuwa unajiua mwenyewe. Wakala taala, akasema tena Allah, wama jaala alaikum fi ddini min haraji, hajajaalia Allah alaikum juu yenu fi ddini, katika dini, min haraji, hajajaalia uzito na tabu. Hakuna kwa dini, hakuna uzito, hakuna tabu. Kiona sasa shida ishakuwa kubwa, kuna uhalali. Ndio maana wanasheria wakaweka kanuni wakasema, almashakatu tajlibu taysir, tabu ikiingia, shida, mashaka inapelekea kuwepesishiwa jambo. Ndio maana huyo sasa anawepesishiwa, anaambiwa kula. Wa idha sama almaridhu, na ikitokea mgonjwa amefunga, mgonjwa lakini akafunga, watahammala almashaka, na akaweza kubeba yale mashaka ya funga, saha saumuhu, funga yake inakuwa sahihi. Si kwamba ndo akifunga mgonjwa haikubaliki, inakubalika, pamoja na kwamba anao ruksa ya kula, lakini akiamua kufunga, funga yake inakuwa sahihi. Illa isipokuwa annahu yukrahu lahu, itakuwa ni makuruhu tu dhalika, kufanya hivyo, lakini funga yake itakubalika, ila kuumwa mtu akafunga ni makuruhu, lakini si haramu. Itakuwa ni makuruhu kwake. Kwa nini makuruhu? Liiradhihi ani rukhsa, kwa kule kupuuza kwake rukhsa, kwamba wewe umeruhusiwa kula lakini ukaenda ukafunga kana kwamba ile rukhsa huioni, unaipuuza. Kwa sababu ya kule kupuuza rukhsa, atakuwa kwake ni makuruhu kufunga, lakini si haramu, akifunga yakubalika. Liiradhihi ani rukhsa, kwa kule kupuuza kwake rukhsa, allati ambayo yuhibbuha Allahu, ambayo Allah anaipenda rukhsa, kama alivyosema kwenye hadithi yake kwamba Mtume salama akasema kwamba Allah anapenda kuendewa rukhsa zake kama vile anavyochukia kuendewa maasi yake, au kama vile anavyopenda kuendewa azaimuhu, yale mawajibu aliyowajibisha. Wakad yulhiquhu bidhalika darar, na imekuwa makuruhu kwa sababu wakad yulhiquhu, inawezekana yakampata yeye bidhalika, kwa kufunga kwake huko, dharar, akapata madhara. Sema mimi bwana naumwa, lakini naweza kufunga. Sawa, unaweza ukapata madhara kwa sababu ya kufunga kwako wakati unaumwa, ndio maana ikawa makuruhu. Wakad kana baadhi sahaba, na walikuwa baadhi ya masahaba yasumu ala ahdi rasulillah sallam, wakifunga zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa baadhuhum yuftiru, na baadhi yao walikuwa hawafungi, walikuwa wanakula wakiwa wagonjwa. Tena mutabiina fi dhalika, wengine walikuwa hawafungi wanakula kwa ajili ya mutabiina fi dhalika, walikuwa wanafuata katika kufanya hivyo fatwa Rasulu sallallahu alaihi wasallam, wanafuata fatwa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ile ya kula.
Qala, kasema Hamzatul Islami, bwana Hamza Islami anasema ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, alimwambia ajidu minni quwwa, mimi ninazo nguvu ala saumi, ya kufunga, fi safari, nikiwa safarini naweza kusafiri na nguvu ya kufunga ninayo. Je, fahal alayya junahu, je kwangu mimi kutakuwa na dhambi yoyote kwa kufanya hivyo? Fakala, mtume akamwambia hiya rukhsatun, hapana, huna dhambi, hiyo ni ruhusa min Allahi taala, itokayo kwa Allah mtukufu. Faman akhadha biha, atakayechukua akaifuata ruhusa hiyo, fahasanun, kafanya kitu kizuri. Lakini waman ahabba an yasuma, atakayependa kufunga, fala junaha alayhi, hakuna dhambi kwake, ni ruhusa. Kwa hiyo wenyewe una nguvu ya kufunga, funga. Hadithi rawahu Muslim, imepokewa na Imam Muslim.